Na mazungumzo kuntu tayari ndani ya studio zetu ashafika mbunge wa Mbeere North ambaye ni Mheshimiwa Geoffrey Ruku. Karibu sana Muhesh, good to see you once again.
Asante sana.
Uko salama?
Niko mzima.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio 2. Tumehama, tuko hapa saizi Muhesh.
Unaonaje huku mheshimiwa?
Naona ni mahali safi kabisa.
Toa maoni yako. Mali safi.
Mahali safi Chito.
Yes.
Asante sana. Habari ya kazi mheshimiwa?
Kazi tunang'ang'ana nayo, tunajaribu juu chini kutumikia Wakenya na aswa kutumikia wananchi wa Mbeere North.
Ehe. Wanaendeleaje, wanasemaje wananchi wa Mbeere North ambao wanasikizia sasa hivi?
Wako sawasawa.
Okay.
Ingawa kila wakati kuna changamoto tofauti tofauti.
Okay.
Na kwa sasa najua kuna changamoto ya mambo ya university ambayo wanafunzi wengi wanaripoti chuo kikuu kesho, kesho kutwa, na kuna tatizo tatizo kidogo kidogo.
Okay. Yeah.
Kuna changamoto tofauti tofauti.
Talking about university, nilikuwa nasoma kwa gazeti kwamba mnafaa kukutana leo mzungumzie kama wabunge.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo labda itakuwa vipi na labda mwelekeo wenu kama bunge ni upi? Ama wewe kama mheshimiwa Mbeere North?
Ile ambayo tunaenda kuzungumzia pale bungeni ni mambo ya kuna hii maneno inaitwa mean testing instrument, mean instrument testing. I don't know inaitwa nini.
Yeah.
Inatumika vipi? Iko accurate kiwango gani? Lazima tujue kama iko na makosa ama iko na makosa. Na tujue pia, unajua kulingana na katiba yetu ya Kenya, hii kitu ambayo tunaita public participation iko katikati katika centrality of our constitution ni public participation.
Okay. Yeah. Very true.
Kwa hivyo tujue ya kwamba hii new funding model imeenda public participation ambayo ya kutosha.
Okay.
Wananchi wa Kenya, wazazi, wanafunzi wanaiona namna gani? Maoni yao ni gani? Na pia kuna maneno ya IDs, National Identification.
Identification, yeah.
Mwanafunzi ambaye ana ID ana qualify ku apply help, ana qualify ku apply hii scholarship. Na unajua Kenya ni kubwa, unaweza kuwa ulifanya application ya kitambulisho na haijatoka, na wewe ni mwanafunzi na wakati ya kwenda shule imefika.
Okay.
Utapata ile loan ama utapata ile scholarship ama utapata kwa sababu hauna kitambulisho. Kuna maswala kadhaa ambayo tutaangalia na pia inawezekana extension ya application ya hii scholarship ya hii scholarship ikuwe extended.
Okay. Wewe pendekezo lako ni lipi? Pendekezo lako ni lipi kama mheshimiwa Mbeere North?
Mimi pendekezo yangu ni kwamba mwanafunzi yeyote ambaye wazazi hawana nguvu apate nafasi ya kulipiwa karo na serikali ya Kenya. Hiyo ndiyo pendekezo yangu. Tusipopata mwanafunzi ambaye mzazi wake hajiwezi, awe ni wa kona gani ya Kenya, serikali ihakikishe ya kwamba huyo mwanafunzi amelipiwa karo.
Okay.
Juu jameni, masomo ni kitu ya muhimu zaidi.
Na nilikuwa nakuja hapo mheshimiwa, ya kwamba we are making education very expensive, na saizi mahali imefika Chris, tunasema ya kwamba hakuna urithi ambao tutapatia watoto wetu isipokuwa elimu.
Na hata ukipitia gazeti la Daily Nation pale nyuma, this is the headline: University for the Rich shock as needy students slapped with hefty fees.
You know, mheshimiwa. Yeah.
Ni ukweli. Lakini najua serikali inatia bidii kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ajiwezi ataachwa nyuma.
Okay.
Kuna process ya appeal ambao kama wewe ni mwanafunzi ambaye umepata unaambiwa ulipe pesa kiwango iko juu ambayo huwezi, unaenda pale kwa mtandao unafanya appeal. Lakini hata kama kuna hiyo process, unajua kuna kona mingi za Kenya hakuna hii maneno ya mitandao jameni.
All right.
Kuna wanafunzi wengi ambao hawana nafasi ya kompyuta, hawana nafasi ya kupata simu kama hii ambayo unaweza fanya online na unajaza zile details ili upate kuingia kwa ile mtandao.
All right.
Ni wengi. Kwa hivyo kuna uwezekano ya kwamba kuna wanafunzi ambao hawaja apply hii scholarship.
Okay.
Na hawaja apply kwa sababu pale kwao nyumbani hakuna Even network, kama saa hii najua kona zingine za constituency yangu Mbeere hazina network
Okay.
Okay.
ya simu. Hakuna network ya Safaricom, hakuna network ya Airtel, na ni kona za Mbeere North. Kwa hivyo kama Mbeere North ambayo iko about 150 kilometers kutoka hapa Nairobi, na zile constituency ambazo ziko 400 kilometers kutoka hapa Nairobi, inawezekana kuwa network ya simu ni shida, na kama hakuna network ya simu ni kumaanisha internet ni shida.
All right.
Kwa hivyo hii ni mpangilio ambao Ministry of Education inapaswa ijiulize maswali mingi na ijiweke katika viatu ya yule ambaye
Inakuwa shida, exactly.
Mwanafunzi.
ako pale kijijini in the most remote areas ya nchi yetu ya Kenya.
Yeah, very true. Yeah. All right.
Kwa hivyo hii ni masuala ambayo tutazungumzia pale bungeni, lakini pia ni kwamba ile university yetu iko na ma university yetu iko na pending bills ya 60 billion Kenya shilling. Ile swali ambayo serikali inajiuliza ni kwamba hii 60 billion pending bills za universities zitalipwa vipi?
Universities, yes. Okay.
Kwa hivyo ndio maana rais na serikali yake inajaribu kuleta hii mfumo ya new funding model, kuona kama wale ambao wanajiweza, wazazi wale ambao wanajiweza, wale ambao wamepeleka watoto wao academies and private schools,
Yeah. Walipe. Okay.
Okay.
wamelipa pesa mingi, wanaweza lipa pesa katika university.
All right. All right.
Pia umezungumzia kuhusu pending bills pia pale universities. I'm aware of wale part-time lecturers ambao wengi hawajalipwa kwa muda mrefu sana. Yeah, so we hope kwamba this will help kwa sababu it's a catch 22 situation, sio?
Hiyo ni ukweli, kuna lecturers wengi ambao hawajalipwa
Okay.
mishahara yao, na sio just in public universities, lakini pia in private universities. Lakini unajua ni kwa nini? Ni mambo mbaya, ni mambo ambayo iko na uchungu, kwa sababu the core mandate ya university ni research na dissemination ya knowledge.
All right.
Kwa hivyo wale ambao wako katika nafasi hiyo ni lecturers, ni wale ambao wanafunza, au ndio the core business ya university.
All right. All right.
Lakini unakuta university mingi, ili watu watengeneze pesa, wanaweka budget kwa sijui kujenga this block, kujenga barabara, kujenga sijui kakua nini, maintenance pesa ni mingi. Ehe, unakuta wale ambao wameajiriwa staff, non-core business staff na teaching staff ni mara tano ya wale ambao wanafanya kazi ambayo university.
Okay.
Kwa hivyo hii ni mambo ambao wakubwa wa university wanapaswa wajiulize na waone itafanyika namna gani.
Alright. Kando na mambo ya universities, Mheshimiwa Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North, tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tukiwa tunajadili tu maswala ya yale ambayo yanaendelea katika taifa letu. Ikiwa ndo mwanzo najiunga nasi, kumbuka pia we are live kwenye Facebook page yetu ya Radio Maisha. Kama kutakuwa na swali unaweza kudondosha swali lako hapo. Lakini Muhesh, kwa muda mrefu sana tumekuwa tukifocus na universities, lakini not all students wanaweza kupita wakaenda universities. Hawa wengine ambao hawawezi kutransit kwenda universities, colleges na vyuo vya kiufundi, hizi nazo tunaangaliaje Muhesh? Manake si sote tutaenda universities.
Huyu mfumo pia unazingatia TVET.
Alright.
Kwa hivyo kuna scholarship na pia kuna help ya wale ambao wanaingia katika TVET.
Alright.
Na kwa sasa hakuna constituency ambayo iko katika nchi yetu ya Kenya ambayo haina TVET.
TVET. Okay. Kwa constituency yako ziko na unawapatia bursaries ya kwenda kwa hizi TVETs?
Constituency yangu iko na TVET, iko TVET ambayo inaitwa Mbeere Technical and Training Institute.
Ni moja tu ama ni moja?
Ni moja.
Okay.
Ni moja. Kwa hivyo unakuta kwa kila constituency iko about one TVET.
Alright.
Na hii TVET wanafunzi wale ambao wanaitwa pale kusomea maneno tofauti tofauti wanalipiwa fees na serikali.
Alright.
Unaweza fanya apply scholarship na pia unaweza apply help.
Alright.
Kwa hivyo na hii TVET hata kama ulipata grade gani unaweza Ingia pale na kuna course ambao unaweza somea, na ni jambo ambalo lina muhimu sana kwa sababu unakuta nchi zingine za ng'ambo zinahitaji wale ambao wako na masomo ya TVET, si wale ambao wako na madigrii, because ile ambayo inafanyika kwa ma university ni ile inaweza itwa nini, sio technical.
All right. Very true. All right.
Other than engineering courses, unakuta university hakuna mambo ya plumbing, hakuna mambo ya mechanic, hakuna mambo ya electricians.
Okay.
Na hii ufundi hii inahitajika sana katika nchi za ng'ambo, katika kule Ujerumani, katika kule Canada, katika in most of Europe countries zinahitajika zaidi.
All right.
Na pia hapa kwetu Kenya mafundi ambao wamehitimu sawasawa kwa sasa kupata plumber akufanyie project yako ni shida juu awako.
All right. Okay.
Unakuta kama uko na project ambayo unataka kujenga, lazima ungojee project fulani fulani ikamilike ili sasa wao wakuje kwako.
Ni kweli. Very true.
Kwa hivyo kuna hiyo upungufu wa watu ambao wako na skills ambazo zinahitajika sana katika plumbing, electricians, water technicians, hao watu hawako na kazi ziko za hiyo eneo, lakini wale ambao wanataka kukaa kwa ofisi, umevaa tai na umevaa suti mzuri, na uko na kompyuta yako hapo unafanya maneno, ni maneno inakaa ngumu kidogo.
All right. Yeah. Alright. Mwesh, tutoke kwenye maswala hayo ya mambo ya elimu na tuingie kwenye siasa za county. Governor Kawira Mwangaza, na nafikiri ilikuwa tunazungumza hapa na Chris kabla hujaingia Muhesh. What's your take?
What is happening there kwanza? And what's your take?
Pale iko shida kubwa pale Meru, kuna shida.
Okay.
Sasa jameni, kusema ukweli ni kwamba mimi si wa Meru County.
Wewe ni wa Embu.
Mimi ni wa Embu County.
Wewe ni wa Embu County.
Jirani lakini.
Mimi ni jirani, ni jirani.
Ni jirani hapo tu. Na unajua ya cha jirani kile ambacho kinatokea. Unajua Muhesh kile ambacho kinaendelea.
Lazima unaelewa ya ndani. Kwa hivyo tungependa utupe ya ndani siku ya leo.
Exactly.
What is really happening there?
Ili uwe impeached mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Wale MCAs wabunge wa County Assembly wanapitia changamoto, wanapitia mambo ngumu ili waweze kukaa chini na kusema ku raise 2/3 majority ya kusema huyu aende nyumbani.
Okay. All right. Okay.
Kwa hivyo sio jambo rahisi, sio jambo rahisi.
All right.
Na wale MCAs nafikiria vichwa yao sio mbaya, vichwa yao ni timamu, vichwa yao ni timamu.
Okay. Wako tamam kabisa. Okay.
Okay.
Kwa hivyo lazima kukue na kitu ambayo iko shinda pale kaunti ya Meru, na inaweza kuwa hiyo sheria, inaweza kuwa huyu gavana wa Meru hakuna sheria ambayo amefuja, inaweza kuwa ako sawasawa kisheria, lakini kuna jambo ambalo aliendi sawasawa.
All right. Pale Meru.
Kama kiongozi, mimi nimechaguliwa, jambo moja ni kuhakikisha ya kwamba niko na hapana, hii my first hii ni kuhakikisha ya kwamba uko na uhusiano mwema na wale ambao mnafanya kazi na wao.
Yeah. Hii ni second term yako by the way, Mheshimiwa Ruku, eh? First term, okay.
Wale ambao wanafanya kazi na governor ni MCAs na CECs.
All right.
Lazima ahakikishe ya kwamba ako na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba ako na uhusiano sawasawa na MCAs. Hiyo ni jukumu ya governor. Sio MCAs wahakikishe wako na uhusiano mwema na governor.
Okay.
Kwa hivyo ni governor kuhakikisha kwamba yako na mahusiano mema na wale ma MCAs.
Governor ndio kiongozi wa county.
Okay.
Ndio kiongozi wa county.
Okay.
Sasa ahakikishe ya kwamba ako na uhusiano mwema na MCAs.
All right.
Nao MCAs wahakikishe ya kwamba wanamuelewa yule gavana. Unajua kuna mahali ingine pia unaweza fika unaona huyu ako namna hii, namna hii, namna hii. Huyu ukitaka usiongea na yeye asubuhi, ongea na yeye jioni. Unajua kuna behavior ya mtu.
Okay.
So nafikiria pale iko shinda. Lazima wao wamejaribu hii mambo yote na wameona huyu hatuwezi fanya kazi na yeye.
So shida iko kwa MCAs ama kwa governor?
Kwanza kabisa huyu governor wa Meru hakuchaguliwa na MCA yoyote.
Kabisa.
Yeye ni independent candidate.
Yeah.
That is true.
Na wale mangavana kuna wa UDA, kuna wa bas, kuna wa vyama tofauti.
Okay.
Kumaanisha wengi wao hawakuwa wanamtafutia kura za ungavana wakati ya 2022 general elections.
Okay.
Lakini hata hiyo nimeona kaunti zingine wale ambao hawakuwa wana kampenia gavana, walikuwa na kampenia gavana mwingine, wamegeuka na wakasema ya kwamba tunafanya kazi pamoja na huyu gavana.
Okay.
Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kitu ambayo haiko sawa sawa. Mi nafikiria kwa maoni yangu ni kwamba gavana wa Meru anapaswa ajiondoe.
Kuna
Na
Kufikia sasa maoni yako ni kwamba gavana wa Meru anafaa kujiuzulu kutoka kwa ile nafasi.
anafaa ajiuzuru, na ikiwezekana ama au aandike memorandum kwa rais, aambie rais mahali tumefika, county government ya Meru haifanyi kazi.
All right. Imeshindikana.
Mimi nakuomba rais, fuja county ya Meru, tuende uchaguzi,
Vunjilia mbali.
Yeah.
MCAs warudi kiwanjani, waitishe kura, mimi gavana niitishe.
Na governor pia arudi kiwanjani na yeye atafute pia.
Yes.
Wewe unaona itakwenda vipi?
Pale seneti shinda ni kwamba pesa inatumika
Ngoja kidogo, mheshimiwa. Unataka kusema wazi kwamba kuna pesa inatembea pale Senate?
pale seneti, pesa inatembea, ilitembea mara ya kwanza,
Ala?
Okay.
ilitembea mara ya pili,
Na itatembea mara ya tatu labda.
na pia saa hii itatembea.
Kwa hivyo sana sana governor ataokolewa. Na uko na ushahidi labda, mheshimiwa?
Bana, unajua mimi niko pale bungeni, unajua tuko in the same corridors
Okay.
Yeah.
za bunge. Kwa hivyo mimi najua pale seneti au maseneta wetu
Yeah.
wengine utakuta kuna maneno maneno inafanyika, maneno fiche fiche inafanyika.
Okay.
Lakini mi naomba waamue kisheria. Kuna zile sheria zinazingatiwa, gross misconduct. Kama inaweza simama test of time, hiyo ni maneno ya kotini. Lakini hii impeachment ya gavana is a political process. It's a political process. Akiwa impeached atakimbia kotini kusema kutendewa haki na sheria haikufuatwa.
All right.
Mi nafikiria ya kwamba wacha Senate kwa sasa ifanye the political process, iambie gavana wa Meru tafadhali enda nyumbani, naye gavana wa Meru akimbie kotini,
All right.
Kotini.
aende atafute sheria ama uamuzi ya kusema hawezi toka kwa ofisi. Wang'ang'ane hiyo kotini mpaka ile wakati hiyo kesi itaisha.
All right.
Lakini kwa sasa pesa itatembea.
In the first term ya devolution, gavana wetu aliyekuwa gavana wetu wa Embu County, Mheshimiwa Wambora, alikaa kotini.
Yes. Mheshimiwa Wambora. Yes. Alipitia hii changamoto lakini pia
Alikaa kotini hiyo miaka yote, hiyo miaka yote.
Alipitia hiyo changamoto kwenye kaunti ya.
Kwa hivyo mimi nasema huyu gavana, hii Senate pitisheni ya kwamba gavana wa Meru nyumbani.
wakati
Gavana wa Meru atakimbia kotini.
huo gavana wako alitembeza pesa ama?
Kotini hapo sijui. Sikuwa bungeni.
All right.
Kuna mmoja Chris hapa anasema anaitwa Abigail aka Coaches.
Yes. Yes.
Anasema Zuli, tafadhali niulizie mheshimiwa wa Mbeere North alivote finance bill yes ama no?
Nilivote yes.
Ulisalimiwa?
Tukusalimie.
Nilisalimiwa.
Na uliomba msamaha ama hukuomba msamaha?
Bana, si mimi sikuomba msamaha.
Kwa nini huko wenzako waliomba msamaha?
Mimi sikuomba msamaha.
Ulipokea 2 million?
Hakukuwa na pesa kama hiyo.
Okay.
Hiyo ilikuwa uongo wa Mheshimiwa Koimburi, na alikuja pale bungeni na akatupu madhambi ya kusema alisema uongo.
Okay.
Ya pili ni kwamba wale ambao walivote no kwa sasa wanasema poleni sana, hatukuwa tunajua. Na ukiangalia CS,
Hapana mwesh, hapana.
Nitajie mbunge mmoja ambaye anasema poleni sana.
haya, mbunge wa Manyatta alisimama mbele ya umati, mbele ya rais, akasema nimeomba msamaha.
Ni kwa sababu rais alikuwa pale.
Haya, angalia Mbadi, CS.
Okay.
CS Mbadi ndiye alikuwa katika mkondo ya mbele kusema vile finance bill ni mbaya. Saa hii jana amesema nini? Amesema 43 clauses ya finance bill anarudisha pale bungeni.
Okay.
Na ile ambao Gen Z walikuwa wanapigania sana, iko levy, Mbadi, na pia Mbadi akiwa pale bungeni alikuwa anasema vile iko mbaya.
Okay.
Jana amesema iko levy lazima tuweke.
Okay.
Amesema hivyo, hajasema?
Aha.
Hiyo ni kumaanisha nini?
Ameshurutishwa na rais, manake rais nafikiri
Hapana,
Sababu ndo bosi wake
rais
hapana, hapana.
yule.
mwenyewe alisema ya kwamba there are some clauses ambao we need to bring,
Kuna vipengee ambavyo tutaleta.
Hapana.
yeah, itabidi we have to bring them kwenye hii finance bill.
Hapana.
Yes, mheshimiwa.
Rais amepatia Treasury ODM iongoze.
Okay.
Na Mbadi ako na huru ya kukuwa na advisors wa mlengo ya ODM na wa advice vile hii Kenya yetu, uchumi ya Kenya yetu itaendelea.
Okay.
Na jana Mbadi amesema ya kwamba 48 clauses ya Finance Bill 2024 atahakikisha ya kwamba imerudi pale bungeni, tuipige msasa ili tuipitishe, Kenya yetu iweze kupata pesa.
Okay.
Na pia akasema ni pesa ngapi ambayo anahitaji, anaangalia itapatikana kupitia zile vipengele.
Yeah.
Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba saa zingine watu wanaopost maneno sio ati ni mbaya juu ya mlengo.
Mweshi, mbona ulivote yes kwanza kwenye hii finance bill?
Wewe kitu ama wewe pia ni mrengo ndio ili kushurutisha uvote yes.
Why did you vote yes?
Mimi nilivote yes kwa sababu mingi sana.
Tupatie baadhi ya hizo sababu.
Unajua ni vipengele tofauti tofauti. Kama sasa hii kuna kipengele mlikuwa mnasema ati iko ya mashamba na hakukuwa na kipengele kama hiyo.
Okay.
There was no section ya kusema ati tuna tax mashamba.
Ya magari ilikuwepo.
Hakuna. Ya magari hakukuwa.
Okay.
Tulitoa.
Okay.
Ilitolewa public participation. Ile ambayo ilikuja pale kwa floor of the house. Hakukuwa na maneno ya magari, hakukuwa na maneno ya mashamba. Unaona? Mlikuwa mnasema ati dawa ya kansa ati sina yekwa bei.
Okay.
Hakukuwa na kitu chochote kama ile.
Sasa tulikuwa tulisoma, Muhesh, na
Sanitary towels
Ile
tukaona zilikuwa kwenye hii finance bill.
kuna vitu ambayo katika hii mitandao yetu jameni inaitwa misinformation and disinformation.
Okay. Okay.
Iko katika hali ya juu. Si kama juzi gazeti ziliandika kuna mswada ya ndengu ati mtu atatozwa faini ya milioni 1
ile ya ndengu.
All right.
na hakuna kipengee kama hiyo katika hiyo mswada, na kitu inaandikwa katika headline ya gazeti.
Wananchi wako wa Mbere North hawajui hivyo, Mhesh.
Unaona? Sasa sisi ambao tuko kwa media, nyinyi ambao mko kwa media, magazeti, na wale ambao wanaweka vitu ambao ni za uongo katika TikTok, katika Facebook, katika hizi hao ndio wanaharibu jameni vitu, mipangilio ambao iko sawa sawa.
All right. Fake news. Okay.
Unaona? Sasa hii finance bill ilichochewa, ikachochewa from international community to wherever, ikachukuliwa advantage, ikakuwa mbaya.
Okay. All right. Okay.
Na sisi tukasema kama administration ya kwamba tumeitikia. Si kama saa hii mimi niko na mswada wa administration and assembly and administration bill ambao wakati wa hii demonstration waliandika wakasema kama una permit unatoswa faini ya 100,000 ama kifungo ya mwaka moja.
Yeah. Okay.
Na hakuna mahali katika hiyo bill yangu
Hiyo bili ilikuwa na nini mheshimiwa?
Ni bill yako, Mhesh.
yangu is my bill.
Hebu sema leo,
And
Hakuna, angalia,
tunakupa nafasi ya kusema.
Mhesh, we
hakuna.
Mheshimiwa, sema basi.
really hated you for that bill,
Ni sawa.
By the way, hata nimekumbuka
mheshimiwa.
Wacha nikwambie.
kumbe ni wewe. So mheshimiwa, kumbe ni jamani wa Kenya mumsalimie, namba yake ya simu ni 0719012700. Salimia mheshimiwa. Lakini mheshimiwa, what was in that bill and why did you bring that bill especially at that moment?
Tulikuchukia sana mheshimiwa kwa sababu ya hiyo bill yako.
It's not at that moment.
Yes.
Hii ni bill ambayo imekuwa inatengeneza kwa mwaka mzima.
Okay.
Unajua, kutengeneza bill, uamuki asubuhi unatengeneza inakuwa gazeti.
Okay. Lakini mbona wakati huo wakati Gen Z wanaandamana ndo na wewe
Inachukua.
Wakenya wanataka kusalamia kwanza.
ukasema wacha na wewe tuje na hii bill?
Ngoja, Wakenya wanataka kusalimia.
Hapana.
Hello. Ngoja usalimie na Wakenya wawili. Hello.
Nini kilikuwa kwa hiyo bill, by the way, mheshimiwa? Kwa haraka haraka, nini kilikuwa kwa hiyo bill?
Hello. Hello.
Hello.
Mambo. Unataka kusalimia mheshimiwa? Amepotea. Anyway, what were the contents of that bill?
Hii bill inasema namna hii. Wewe ukiwa Mkenya uko na haki ya kufanya maandamano, kufanya ile tunaita picketing, presentation of public petition to public authorities, na kuassemble.
All right.
Uko na haki kabisa. Na pia inasema Mkenya yule ambaye aparticipate kwa hiyo demonstration yako, picketing yako, pia ako na haki ya kufanya biashara yake kama kawaida.
But that is what is in the constitution, sio?
Yes, hiyo tu. That is the summary of the bill.
Okay. Kwa hivyo yale ambayo ulikuwa tunasikia.
Ile masuala ya fine ilitoka wapi?
You don't require permit. Actually, hata nimeongezea hii bill, imeongezea muda ya kunotify
Mheshimiwa, yes.
All right.
police. Unajua mbeleni penal code, I mean, inaitangwa nini? Public Order Act inasema unaenda kwa polisi unapatiana notice, yeah?
Yeah. Okay. Within 48 hours, I think, Mwesh.
Within for 3 days.
3 days, yes.
Mi nasema hata kama ni 7 days uko na haki.
Okay.
Sio lazima ikuwe siku chache. Tumeongezea muda, patiana report next week nitafanya maandamano.
All right. Okay.
Unaona sasa, lakini tunahakikisha ya kwamba hautachoma gari ya mwenzako, hautachoma mali ya
Mheshimiwa,
Okay.
mwenzako.
All right.
Unajua sasa, jamani, wacha tujiulize tu. Unajua ni magari mingi sana ambayo ya watu.
Yeah, yaliharibika.
Mimi niko na rafiki ambaye alichomewa gari pale Embu.
Yeah. Rafiki yako pia alipoteza club Timba XO. Naona ameirudisha saizi, Oscar Sudi.
Yes. Hiyo ndio kweli. Wachana engineer.
Engineer alipoteza. So ulikuwa unasemaje?
Wachana engineer. Lakini nasema namna hii.
Okay. Kwa sababu ya muda.
Wachana engineer.
Engineer anakuchekesha sana mheshimiwa.
Engineer rafiki yangu.
Okay.
Engineer rafiki yangu na ni mtu mzuri.
Yeah.
Unajua mimi nataka kuongea kuhusu mtu ya kawaida pale chini.
Okay.
Si ndio? Kuna kijana rafiki yangu ambaye amejitahidi pale Embu.
Yeah.
Akaweka gari yake pale hivi. Akakimbia mali, kurudi gari imechomwa.
Yeah, very sad, very sad.
Sasa mnaniambia sasa mtu kama huyo tu, Mkenya kama huyo aendelee na maisha kama kawaida?
Yeah, it's very sad.
Nani ambaye anapaswa kulipa hiyo gari?
Hiyo
Bili yako inasema nani afaa kulipa katika mswada?
Hiyo bili yangu inasema yule ambaye ameorganize demonstration.
ndo
No, come on.
Sikiza, yule ambaye ameorganize demonstration ni jukumu yako.
anafaa kulipa.
Unajua we all have rights.
But you understand kwamba mheshimiwa, you understand kwamba hizi maandamano sometimes kuna wahuni wanaletwa ndani.
We all have rights.
Kulikuwa na story juzi hivi majuzi kwamba inasemekana hata pia serikali ilileta wahuni pale ndani. We all know kwamba wahuni wanaletwa katika hizi maandamano.
Ni jukumu
Sasa ukisema mimi ambaye nimeorganize maandamano ndio nilipe, is it surely right?
Yeah. Ndio nafaa kulipa. Walikuwa wanasema, by the way, Chris, ya kwamba Mhesh ulikuwa ulitumwa na rais kuleta huu mswada.
kutuma wapi? Hapana, rais yeye hajanituma. Tusiweke rais kwa hii maneno tafadhali.
Okay.
Ninasemekana hivyo.
So kwa sababu ya muda mheshimiwa.
Hapana, mimi ni mbunge ambao nimepatiwa nafasi na katiba kutunga sheria ya kuhakikisha Kenya yetu inaendelea mbele vizuri.
Yeah. Okay. Alright.
Mheshimiwa, hatuna muda. Jibu hilo swali. Is it fair surely? Na unajua kabisa wahuni sometimes wanaleta katika maandamano.
Ndio maana tutaweka pale some amendment ya hii katiba sasa iko katika public participation ya kusema ya kwamba wale ambao wana organize na polisi wajue vile hii mali imeharibiwa vile italipwa.
Okay. Polisi inafaa wakamate wale ambao wamechoma, sio yule ambaye ameorganize ndio ana.
Hapana, yule ambaye uko na jukumu ya kuhakikisha katika katiba section 30, 37 of our constitution inasema you have a right to organize demonstration to pick peacefully and unarmed.
Okay.
Kwa hivyo hiyo peacefully lazima tu underline, na kama itakuwa
Mheshimiwa hapa.
Asante Mhesh.
chaotic, then wewe ambao umeorganize wewe pamoja na polisi mjue hii mali ambayo imeharibika
Ndio unafaa kulipa.
Mheshimiwa, hapa tutafutana hadi kieleweke.
ita nini.
Tutafutana, nataka tuondoke, nataka tumalizie.
Tumpatie tu.
Tukimalizia, mlima iko namna gani?
Mlima inatereza tereza kidogo.
Mnataka kumuondoa Deputy President Rigathi Gachagua?
Mlima inatereza tereza.
Impeachment ipo ama haipo? Ama inatokota?
Mambo ya impeachment sahii hatuongei,
Lakini ilikuwa inatokota.
lakini mlima inatereza tereza kidogo, lakini rais ako na support kubwa katika mlima,
Yes. Nani ameshikilia mlima imara sasa hivi ninavyozungumza?
viongozi wote wa mlimani, mimi pia nikiwa
Mmoja ni nani? Mtajie mmoja.
Si amejitaja. Si ni mmoja wa viongozi.
Ujitoe wewe. Nani ndio kinara wa mlima?
Chris, tumpatie Samamani nafasi atuletee habari za sasa jamani.
Mheshimiwa hataki kulijibu.
Asante sana mheshimiwa, bila shaka Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North. Thank you so much Mhesh. Next time kuja mapema tuzungumze zaidi.
natoa msamaha.
Asante. Asante Mhesh.
Asante sana.
Alright, tumpishe Samamani atuletee habari za sasa jamani.